Now time yenye hiyo unasema ulirecord and then ukajiekea tu ilikuwa yako. So time gani ndio uliamua nao unafanya sasa mziki for the people?
Okay, when I joined college nilipatana na msanii. Kuna msanii tu alikuwa mgonjwa, so like ilikuwa inaenda viral kwa internet. Nikaamua niende nimtembelee, na huyu msanii amai nisikie nikiimba mahali. So like akaniambia, "Deira, we ukona passion, in fact ukona opportunity. We ukianza mziki usifanye tu kimchezo, eka kwa internet watu waone." So that guy, I'm very grateful to him.
Yeye ndo alifanya uamue sasa I'm going to do it.
Yeah. So hata sahii nikisimama hapa hivi ni Dan O, anaitwa Dan O. So shout out Dan O, thank you na penye uko, wacha Mungu akubariki.
Big shout out to you, Dan O.
Yeah.
So now you got into it now, sasa ukaamua sasa I'm getting into it and I'm doing it sasa nasonga nikisonga. Before we even get to talk about your EP, maybe how has that journey been like for you? Have you gotten to perform in different places? And if yes, how has that been?
It's been so challenging juu nimekuwa tu nikitafuta fans. Mostly nimekuwa nikienda kwa show nina perform tu for free juu natafuta fans. Nilikuwa nataka nikuwe at least known na pia nikuwe introduced kwa watu. Haikuwa rahisi. Yeah.
So you've been doing free shows.
Lately.
Yeah. But
Before nipate ile recognition nilikuwa nafanya show za free kabisa.
Yeah. But I think unique ni kawaida kwa industry. Sometimes you just have to, especially if you want to put your work out there, you just have to. Ukisikia kuna show mahali unasema mi nitaka mtu nitaka 10 raise.
Yeah, nakuja. Unajua hizo za free huwa zinakupatia like a different audience. Alafu juu ni free zitakuwa mob. Na the more unaenda mingi ndo the more unapata audience wenye watakuwa wanakusupport sasa ndo the moment jina imekuwa, so from there you can start to add value on your career. Yeah.
All right.